Sasa tukaangalie Primary Health Care Medicine and Therapeutics Committee, ile kamati ya dawa na tiba katika ngazi ya vituo vya afya msingi. Primary Health Care Medicine and Therapeutics Committee, jinsi inavyokuwa kwenye ile Medicine and Therapeutics Committee guideline, kama nilivyosema awali ni kwamba hizi kamati ziko katika ngazi hizo tatu: ngazi ya vituo vya afya ya msingi ambazo kwa mujibu wa mwongozo huu ni zahanati na vituo vya afya. Halafu kuna ngazi ya hospitali ambapo ni kuanzia ngazi ya hospitali ya wilaya, hospitali za rufaa za mikoa, hospitali za kanda, hospitali maalum na hospitali ya taifa. Lakini kuna ile ya juu kabisa ya kitaifa ambayo ni National Medicine and Therapeutics Committee ambayo iko kwenye Wizara ya Afya. Sasa kwa leo tutakwenda kuangalia ile kamati kwa ngazi ya vituo vya afya pamoja na zahanati. Kamati hii kazi zake hazitofautiani sana na zile za hospitali, lakini tu ukubwa ule wa hii kamati unakuwa kidogo na vary na namna wanavyofanya vikao kidogo inakuwa tofauti, na takupa tu muundo wake kwa haraka haraka. Muundo wa hii kamati kwa ngazi ya zahanati na kituo cha afya, yule in charge wa facility ama mfawidhi wa kituo hicho anakuwa ndo mwenyekiti wa hii kamati, halafu katibu ambaye ndo mtendaji mkuu anakuwa ni mfamasia. Lakini kunakuwa na wajumbe wengine kama mjumbe kutoka taaluma hii ya maabara, wataalamu wa afya wa maabara. Halafu kunakuwa na nesi in charge wa kituo hicho. Kunakuwa na watu wengine kama keshia ama accountant kama kituo husika kinaye, kwa sababu hawa wako pia kwenye baadhi ya vituo, kwa hiyo na wenyewe wanaingia kwenye hizi kamati. Lakini kuna baadhi ya vituo vya afya ambavyo vina structure ambayo ni kubwa sana, especially vya mjini, hata baadhi ya maeneo ya vijiji, lakini unakuta ni kituo cha afya ila ni kikubwa, kinakaribia kufanana na hospitali ya wilaya. Kwa hiyo kwa kesi ya vituo kama hivyo vitafuata muundo ule wa hospitali ya wilaya, kwa vile vituo ambavyo ni vikubwa ambavyo vinakaribia kufanana na hospitali ya wilaya, kwa maana ya vina vitengo vingi na watumishi wengi. Kwa hiyo ile itatumia tu mfumo ule wa hospitali ya wilaya ambao tulishausema. Lakini kwa hizi zahanati na vituo vya afya vya kawaida vinatakiwa viwe na wajumbe hao niliowasema, na utaratibu wake wa kufanya mikutano badala ya quarterly, kwa maana ya kila robo mwaka, hivi vinafanya kila mwezi. Kwa hiyo kwa kila mwezi zahanati pamoja na vituo vya afya vinapaswa kufanya vikao vya kamati hii ya tiba pamoja na dawa kwa ajili ya kudiscuss mambo mbalimbali kulingana na kazi zake kama mwongozo unavyosema, ambayo kazi ni zile zile, ikiwemo kufuatilia matumizi ya miongozo, kufuatilia adverse drug reactions, madhara au maudhi yale madogo madogo yatokana na matumizi ya dawa pamoja na mambo mengine ya namna hiyo. Kwa hiyo hii kamati inatakiwa kukaa kila mwezi, lakini pia sio lazima kila mwezi mara moja, inaweza ikawa hata mara mbili, lakini pia hivi vikao inategemeana na uwepo wa issue za kudiscuss. Hata katika ngazi ya hospitali za wilaya pia tulisema pale vikao hivi vinaitishwa kulingana na uwepo wa masuala pia ya kudiscuss, lakini iko recommended namba ya meetings per year. Kwa hiyo hivi vituo vikishakaa kila mwezi, sasa kila robo mwaka vinatakiwa vipeleke taarifa kwa mganga mkuu wa wilaya, halafu yeye atachukua kama kawaida, atapeleka mkoani, mkoani atapeleka TAMISEMI pamoja na kuikopi Wizara ya Afya. Kwa hiyo hivyo ndivyo inavyokuwa kwa vituo hivi vya afya pamoja na zahanati. Na kazi zake kama ambavyo nimesema, kuna kusimamia matumizi sahihi ya dawa katika vituo kwa maana ya kulingana na miongozo. Kuna habari ya kudevelop pia facility formulary. Hivi vituo vinapaswa kuwa na orodha ile ya dawa pia pamoja na indication, kila dawa na indication kwa kituo husika. Kwa hivyo ni moja ya kazi za hii kamati ni kutengeneza kitu cha namna hiyo, lakini kuelimisha pia Wale wagonjwa wanaokuja pale, watumishi wanaofanya kazi pale, kuhusu masuala mbalimbali yanayohusiana na tiba pamoja na dawa. Kwa mfano, issue ya kuzingatia prescriptions, issue ya rational prescribing, kuna any update kutoka ngazi za juu, basi wanashirikishana kwenye kamati pale. Kuna issue kwa mfano hizi za kununua dawa, kwa mfano ni dawa zimekosekana MSD, wanatakiwa kutenga bajeti kiasi fulani kwenda kwa mshitiri, kununua dawa kwa mshitiri. Basi hii kamati ndio inatakiwa kukaa kupitisha maamuzi ya namna hiyo. So mpaka hapo nafikiri sasa umepata angalau picha kidogo ya mwongozo huu wa dawa pamoja na tiba, na next time tutakwenda kuongea kuhusu mwongozo mwingine wa muhimu sana, na tutamtafuta mtu ambaye amekuwa akiutumia, ana uzoefu wa kutosha wa miaka mingi kwenye mwongozo huo, na tutazungumza naye, tutapiga naye story mbili tatu kuhusu mwongozo huo. So wewe ambaye bado huja subscribe kwenye channel hii, na kusihi sana usubscribe ili tunavyoweka makala katika channel hii uweze kuwa wa kwanza kuzitazama, na ili uweze kuwa wa kwanza usisahau kubonyeza alama ya kengele. Bonyeza subscribe, alafu kuna kikengele hapo mbele, bonyeza na hicho ili sasa utakuwa unapata notification tunavyoweka makala hizi kwenye channel hii ya PDK Generation. Na hii ni muhimu zaidi kama wewe ni mtaalamu wa afya ama ni mtumishi unayefanya kazi katika sekta ya afya. Bye bye kwa sasa.